Sheria za Mungu zinasema nisiue, zinasema ya kwamba nisizini, zinasema ya kwamba nitii mzazi, nisiwe na miungu mingine. Hivyo ndivyo tunafaa kufundisha watoto wetu, lakini kwa sababu tulikataa kuwafundisha sheria za Mungu, ndipo unakuta kijana amesoma, amemaliza shule, anakuletea kijana mwenzake ati ni bibi yake. Wewe usemaga msichana wangu ni mzuri, msichana wangu amejichunga, na already amekuwa lesbian. Sasa hawa watoto wetu hivyo ndivyo wako, kwa sababu ya kukataa kutii sheria za Mungu. Unakuta mzee ako kanisani, ako na bibi yake, ameacha bibi yake akachukua mke wa mwenziwe. Mambo ya aibu. Na unaambiwa ya kwamba usilale na mke wa mwenzako. Saa hii unafikiria ni wangapi wanatoka nje ya ndoa, mpaka wa mama. Unakuta mama ameacha bwana yake anatoka nje ya ndoa. Unakuta mtu ametoka kwa ndoa yake amechukua mke wa mwenzake. Hiyo ni mambo ya aibu, na Mungu ako na ghadhabu na ataachilia ghadhabu yake, na ndipo aliachilia magonjwa. Kuna ugonjwa aliachilia wa HIV. Wakati aliachilia ugonjwa wa HIV, wataalamu nao wakatokea wakaleta mipira. Sasa ukitaka kwenda nje unaenda kwa duka mpaka ya watu wenye wanasema wanampenda Mungu, wenye wanasema wameokoka, enda kwa duka zao uniambie kama hautakuta hizo bidhaa kwa hiyo nyumba, kwa hiyo duka. Na anasema anampenda Mungu na Jumapili ataenda kupeleka sadaka na fungu la 10. Na anauza hizo bidhaa. Unauza za nini? Hiyo bidhaa sio sukari. Unauza hiyo mipira. Hiyo mipira inatumika na usherati. Sasa wataalamu wakakuja wakaleta hiyo mipira. Sasa unakuta mtu anatoka kwa ndoa yake, anaenda anachukua mke wa mwenzie, anaharibu mtoto wa shule na hiyo bidhaa, akifikiria ako sawa. Ukishafanya hivyo naye nchi inalaaniwa. Kwa sababu unakuta wengine wanaendaga mpaka huku. Si ninaona ile kiwanja ni kubwa. Ile kiwanja ukienda utakuta hizo bidhaa zimejaa mahali pale. Unakuta sasa watu wameanza kumwaga nguvu zao za uume kila mahali. Naye mbuzi zinaachiliwa mahali pale, naye nchi inakuwa already imelaaniwa. Wakati watu waliletewa hizo mipira, wataalamu wakaona walete hiyo mipira. Sasa wakati huu ninaulizaga, HIV mlivalia mipira, naye kansa mtavalia mipira kansa na sukari na pressure na arthritis na magonjwa yengine mengi yanakuja ya ajabu, mtavalia. Wakati haya magonjwa yalikuja, Mungu alitaka watu waache usherati, lakini sasa kukakuja wenye wanasema wanajua sana, wataalamu wenye wamesoma zaidi, wakaona tutaleta hizi bidhaa. Watu wakaendelea kufanya usherati, naye Mungu akaangalia akasema, mumejimaliza na werevu wenu, mumejimaliza na huo werevu wenu, sasa nitawaletea ugonjwa ya kansa. Sasa kansa hakuna kitu utavaa wewe, meza dawa, fanyiwa kemo, dakika ya mwisho gonga chini. Kwa sababu tu ya kukataa kuenenda katika njia za Mungu. Tumrudie Mungu, naye nchi yetu itapona, miili yetu itapona. Ndugu yangu, kuja umalizie.
Asante sana, asante sana, nashukuru kwa hiyo muda ambayo umetutegea sikio tukaweza kusemezana kati yetu nanyi, Mwenyezi Muumba wa mbingu na nchi akaweze kuwabariki mtakapotii sheria zake. Utakapotii sheria zake Mwenyezi Mungu, basi baraka zitakuwa pamoja nawe, kama jinsi ambavyo mnenaji wa kwanza na wa pili, jinsi ambavyo wamekwisha ongea. Hakuna kitu kingine ambacho ni cha maana ukiwa na mwili ulio wa damu na nyama ambacho ni chema isipokuwa kutii sheria za Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika kitabu ambacho kimeguziwa Ezekieli 18 mstari wake 21 ikasema ya kwamba utakapogairi na kuacha dhambi zako, utakapogairi na kuacha dhambi zako ambazo ulizokuwa ukizitenda, basi
Dice on
kidogo tunaomba ikiwa kunayo ya Kiswahili, makanisa na misikiti itakuwa
the track.
kwanza simamisha. Ndio maana katika kitabu ambacho ni cha Ezekieli 18 mstari wake wa 21 ikasema ya kwamba atakaye ghairi na kuacha dhambi zake zote alizokuwa akizitenda, utakapofanya jinsi ambavyo utakapoacha, ikiwa ulikuwa mwizi ukaacha wizi, utakapoacha kufanya hivyo, basi wewe hautakufa, utaishi. Ulikuwa kahaba, mabibi za wenyewe hawakuwa wanapumzika kwako kila wakati, kila wakati ulikuwa ukikimbizana na wasichana wa wenyewe kila siku kuwabadilisha. Kazi ilikuwa kugongeana. Utakapoacha hivyo, basi wewe hautakufa, utaishi milele. Hautakufa, utaishi milele. Na wakati ambapo utakapoendelea kuzini, kufanya uasi, basi wewe utaondolewa kabisa na hautaishi. Hiyo ni kumaanisha kwamba utakufa. Utakapoendelea kukosa kutii sheria ya Mwenyezi Mungu, Mungu akasema ya kwamba usiibe, na wewe kazi yako ni kuibaiba tu ovyo ovyo, ati hata askari akikutafuta hawezi kupata. Wewe ni pro kwa wizi. Wewe unafikiria tu unapotea ponea tu. Siku moja, mojawapo ya siku, acha nikwambie ndugu yangu, acha nikwambie dada yangu, hautakiponea. Sasa hivi unaweza fikiri, kwa sababu hakuna yeyote ambaye anayekuona unapoiba ukafikiri ya kwamba umeponea. Kumbuka ya kwamba Mungu sheria yake bado haikubadilika. Huyo ambaye ni mwizi, ikiwa hata wizi, basi atapambana na Mungu. Na ujue ghadhabu ya Mungu ni kali. Kwa hivyo heri ubadilike mapema kabla ya ghadhabu ya Mungu ikushike, kwa sababu huyu Mungu ndiye aliyekupatia uhai, ukaweza kusimama, ukaweza kuamka na kufanya kazi yako kwa hali nafuu. Alafu mwishowe ile kazi ambayo unafanyanga ni ya wizi. Hebu fikiria jinsi ambavyo atakapokufanya, na ujue ndiye aliyekupatia uhai. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba 1 2. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba, basi kwa sababu ndiye aliyekupatia uhai, hata hiyo uhai, hiyo pumzi ambayo unayopumua, anaweza iondoa anytime, anaweza iondoa. Wewe mwizi, acha kuiba. Wizi ndiyo ambayo imesababisha pia serikali ikagharamika mabilioni ya pesa kwa sababu ya kuweka mulika mwizi katika hii eneo. Najua ya kwamba unaziona mulika mwizi kadhaa kadhaa ambazo zimewekwa. Wizi ikafanya serikali ikagharamika mabilioni ya pesa kuweka mulika mwizi. Hebu jiulize, mbona hii torch ambayo tunayoita mulika mwizi haikuitwa jina lingine? Hebu jiulize hii swali, mbona hii mulika mwizi haingeitwa jina lingine? Hata inaweza itwa mulikia mtu kazi anapofanya, mulikia mtu kazi anapofanya kazi yake, ama mulikia mtu njia anapotembea. Lakini ona sasa, iliitwa mulika mwizi, kumaanisha ya kwamba katika hii eneo kunao wezi, katika hii eneo kunao wezi, na kama hakungekuwa wezi, basi ingebadilishwa jina ikaitwa jina lingine. Alafu unasikia tu hapo pasta akisema ya kwamba hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Acha nikwambie, neema ambayo isiyo na sheria ya Mwenyezi Mungu, hiyo neema ni ya ukora. Neema ambayo isiyo na sheria ya Mwenyezi Mungu, hiyo neema ni ya ukora. Kwa sababu neema kamili ama rehema kamili waliotangulia, Kutoka 20 ikasomwa mstari wake wa 6, atawarehemu maelfu wa elfu wanipendao. Kutoka 20 mstari wake wa 6. Acha tukaweza kusoma Kutoka 20 kwa sababu tunayo Biblia hapa.
Acha tukaweze kuisoma jinsi ambavyo ilivyo. Inasema ya kwamba nami na warehemu elfu, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hivyo rehema ambazo zina Mungu anazozifikishia mwanadamu ni rehema za yule ambaye anayeshika amri zake. Kwa hivyo hakuna rehema ya bure. Gũtirĩ wega wa Ngai wa bure hatarĩ watho wa Ngai. Macio nĩ maheni. Mũkĩhenio mkaambia kwamba ati Yesu alipokufa msalabani, Yesu ati alimaliza sheria aliposulubishwa msalabani. Hiyo ni uongo, uongo abadan. Mathayo 5 mstari wake wa 17. Na ni akili tu kidogo ambayo wewe mwenyewe unaitumianga ukajiuliza, kwa sababu mapastors, kwa sababu hao ndio wanaosema ya kwamba na wanafunza ya kwamba hatuko chini ya sheria, ati Yesu alimaliza sheria, wanamwekelea Yesu ati Yesu alimaliza sheria. Swali ni je, acha tumuulize Yesu. Nikasema ya kwamba ni akili kidogo tu ambayo inatumia kukula ugali na boga. Ati ni ngumu sana umalize ugali mbele ya boga, ama umalize boga mbele ya ugali. Ukajiuliza hivi, je, ni Yesu aliyesulubishwa msalabani ama ni Yesu ama ni sheria iliisha ama ni sheria iliyosulubishwa msalabani? Swali rahisi, ni Yesu aliyesulubishwa msalabani ama ni sheria? Kwa sababu pastors wanasema ya kwamba ati Yesu alimaliza sheria. Acha tumuulize Yesu. Yesu, ulimaliza sheria? Yesu tujibu. Yesu, ulimaliza sheria? Mathayo 5 mstari wake wa 17 inasema hivi: msidhani ya kuwa nilikuja kutangua torati au manabii, la, si kuja kutangua bali kutimiliza. Yesu anasema ya kwamba ati usidhani ya kuwa alikuja kutangua torati au manabii. Kumaliza torati ambayo ni sheria, torati ni sheria au manabii. Yesu anakataa, anasema la, si kuja kutangua bali kutimiliza. Lakini sasa huyu Yesu anawekelewa ya kuwa alimaliza sheria. Huyo ni Yesu mgani ambaye alimaliza sheria? Huyo ni Yesu mkora.
Yesu ambaye anayehubiriwa kuwa alimaliza sheria, huyo ni Yesu mkora. Acha nikwambie,